Jonathan Sowah ambaye anatajwa pengine kujiunga na Yanga kama dili lake linaweza likakamilika. Mchezaji aina gani na unaona anaenda kuongeza nini ndani ya kikosi hiki ambacho Yanga wanaenda kufanya maboresho ambayo wameyasema kwenye anga za kimataifa?
Sasa hapo nadhani wajumuishe wote.
Jonathan, nitaka huyu apige
Kuna Sowah, kuna Gibril Sillah anatajwa.
Sillah. Bana, nimekupa pasi ya Sillah. Ngoja nipande mezani na Sowah.
Sillah atamchambua
Sawa.
Sowah sikumfaidi sana alipokuwa ligi ya Ghana kwa sababu sikuwa naifuatilia. Ila niliona michezo yake miwili alipokuwa anacheza na Yanga, alikuwa Medeama. Aliwasumbua na aliwafunga goli la penalty. Ni bull striker kwa kweli, very strong, game yake ina nguvu sana. Na kwenye game yake anafunga kwa kuchoose power, ana shoot, kitu ambacho kinamfanya awe serious mbele ya goli, awe mkatili. Nafasi zikitokea anashambulia kweli kweli. Huyo ni Sowah nilivyomuona kwenye hizo mechi mbili, lakini imekuja kumfaidi vizuri msimu huu. Amejiunga na Singida Black Stars.
Black Stars.
Nimemwona mechi nyingi, nimejiridhisha mambo mengi. Kwanza Sowah anajua kujiposition, alafu anajua kunotice mapungufu ya defenders na anajua ayatumie vipi. Mechi za Simba zile ni mfano mzuri, the way alivyokuwa anawafanya.
Okay.
Hata hii mechi ya Yanga amewasumbua kweli kweli, licha kwamba uliona saikolojia yake haikuwa kwenye mchezo. Sasa kufanyaje?
Lakini sio mara ya kwanza hiyo saikolojia yake.
Yes, hiyo tutaizungumza, lakini tuzungumze uzuri wake sasa.
Sawa. Sawa.
So anajua kufinish mpira, anafunga kwa vichwa, he is very strong, ni striker mzuri. Sasa Singida amefunga magoli yale ndani ya muda mfupi kwenye timu ambayo imejaliwa kuwa na wachezaji wanaocheza kiindividual sana. Wanamtafuta hususan Artur Bada kwenye assist zake alizotoa 8 hizo, kuna kama 5 hapo zimeenda kwa Sowah. Sasa narudi nawaza sasa tathmini ya kuangalia Pacome na assist zake 10, na muangalia Max naye ana assist, na muangalia Boka anajitahidi kuassist japo sio sana, na muangalia Mwenda anajitahidi kuassist, assist 3 sio sana. Naangalia ambavyo Yanga wanapata nafasi za magoli kwa kupitia pressing, alafu yeye awe pale. Naona anakuwa anazungukwa na wapishi. Tathmini yangu inaniambia possibility yeye kuwa anafunga sana ni kubwa kuliko kuwa anakosa, kwa sababu game yake haihitaji kugusa mipira mara nyingi pale kwenye box kama labda Dube anavyocheza vile, ana link play na nini. Yeye ni striker ambaye yuko kwenye position, ana choose to shoot kwenye goli, amemaliza.
Amaliza.
Kwa hiyo naona Yanga wakimpata, kwa sababu wana uwezo wao wa kutengeneza nafasi, anaweza akawasaidia hata huko huko kimataifa.
Okay.
Haya, umegusa saikolojia yake. Sijui kwa nini nawaza hivyo, lakini nawaza hivyo kwamba ikitokea Sowah anafika Yanga, hawezi kubehave kama anavyobehave sasa hivi. Hawezi kubehave vile.
Kwa nini?
Kwanza kwa sababu ya namna uongozi wa Yanga unavyoweza kutreat wachezaji wa namna ile. Na kuna wachezaji walikuwa korofi kama Bernard Morrison. Kuna namna Yanga waliweza kumutilize akatulia. Lakini mashabiki wa Yanga wanavyopenda kuadabisha wachezaji wao ambao hawawajibiki vile ambavyo wao wanataka. Wanakuzomea uwanjani leo leo. Leo leo watakusakama kwenye mitandao ya kijamii ili ubadilike. Alafu tena kesho ukifunga wanakuunga mkono, wewe ndio utajua kumbe shida yao ilikuwa mimi nibadilike.
Kwa hiyo utakapokuja ndio watakupokea.
Kwa hiyo watakavyokupokea watakupa hiyo pressure, sio mchezo. Yani hawataki mtu ambaye hajitumi kwa ajili ya Yanga. They are very aggressive mashabiki wa Yanga. Sasa ile inasaidia kumshape mchezaji kuona kumbe mimi kwa Singida inawezekana hawana fan base kubwa na wameniona mimi kama nyota na Medeama, ila amefika Yanga na iona hii Yanga kubwa, kumbe ni kubwa kiasi hiki, lazima ufiate.
Tofauti na Yanga. Tofauti.
Sijui umenielewa. Lakini hata ukiwazidi wana uwezo wa kukuita wakakuweka chini wakakwambia mambo ambayo anatakiwa kuenda pale Jangwani.
Ndio.
Kwa hiyo kama hiko atakibadilisha, still ana nafasi ya kuwa mchezaji mzuri zaidi ya pale.
Kama Yanga Afrika wanapata nafasi ya kumsajili Gibril Sillah, kwa namna ambavyo umemtazama kwa vipindi viwili hivi ambavyo amehudumu ndani ya Azam FC, Zuberi George, unaweza ukaona ataenda kuwasaidia kwa namna gani Yanga Afrika ambao sasa hivi wanatazama kimataifa zaidi?
Yanga hawana mchezaji kama Gibril Sillah, kiungo explosive mwenye kasi ambaye mapambano yake mengi anayafanya jirani na box la wapinzani.
Ndio.
Wanao viungo ambao wanaweza kutembea na wenzao kucheza. Gibril yeye mwenyewe anafanya movements zile ambazo zimeweza kumtengenezea under pass akasogea. Ni kiungo wa mwisho alikuwa naye mwenye karibu ya Gibril Sillah, japo afanana na Gibril Sillah, alikuwa ni Jesus Morocco wakati ule. Kwa hiyo watapata mchezaji ambaye hawana kwa sasa, Gibril Sillah. Kwa hiyo inaweza kuwa ni positive option kwa timu yao kupata kitu ambacho unakihitaji ambacho ulikuwa huna. Kwa hiyo nikimtazama Gibril Sillah kwa aina ya mashambulizi ya coach Miloud, kama atakuwa Miloud, Gibril Sillah ni miongoni mwa solutions za wachezaji wake. Yupo Mzize anatumika, lakini Mzize tofauti na Sillah, Sillah anatembea vizuri na watu. Mzize anaweza kutembea kwenye nafasi, Sillah anatembea vizuri na watu. Kwa hiyo wanaweza kuwa wamepata mchezaji ambaye kwao inaweza kuwa solution kwenye nafasi ambayo kwa sasa hawana mtu wa kaliba yake. Kienda Maxi eneo analocheza anatembea akiwa anacheza na wenzake zaidi. Ukimtazama Mzize anaweza kukimbia mpira kwenye nafasi zaidi, lakini Sillah anaweza katembea na watu, akatembea kwenye nafasi, maana yake wanakuwa wamepata solution sahihi.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kama hawa wachezaji wakifanikiwa kuingia kwenye kikosi cha Yanga, kuna wengine wataumia, kwa maana wataathirika na ujio wa hawa wachezaji wawili.
Si lazima, kwa sababu kuna story ya Kikachero ilitoa kuhusu Mzize. Zamalek bado wako serious na Mzize.
Okay.
Na hii form wanayoonyesha inazidi kuwafanya wapate moto kuona wanalimalizaje hilo deal, lakini sio Zamalek peke yake. Ana ofa nzuri mpaka Libya. Alizungumza hapa Yasmin ambaye anamsimamia. Yasmin Razak, kama unakumbuka hapa hapo kwenye HQ alitupa exclusive. Kwa hiyo iko hivyo kwa Mzize. Kwa akitoka maana kuna Sowah. Lakini kwa Sillah, Zuberi amemzungumza vizuri. Anacheza sana winga ya kulia. Ni typical ya winga ambaye ana cut in na nini. Kuna muda anakupa cross, lakini kuna muda anakupa magoli. Sasa hivi msimu huu tuna magoli 11, ana assist 2. Involvement ya goli 13. Kama Mzize amefunga 14 afu ana assist labda let's say 3 au 2, hawajapishana kwenye performance. Afu huyu anacheza Azam. What if akija pale Yanga akapewa hamasa zaidi ya kucheza, huenda ata prosper, kwa sababu tuna hiyo mifano ya wachezaji kutoka Azam akifika Simba na Yanga wana improve viwango almost double na walivyokuwa kule, kwa sababu huku kuna mahitaji makubwa sana.
Okay.
So
Lakini kuna wengine wana drop.
wachache sana.
Baadhi.
Kuna baadhi wana drop.
Wachache, labda mnikumbushe. Ila wengi wanakuwa wanapanda.
Ukiacha wa nje, wazawa au wakitoka Azam unazungumzia.
Yaani watoka Azam. Azam kwenda Simba na Yanga, yes.
Okay.
Kama ambavyo Sillah anahusishwa kwenda Yanga hivi sasa. Yes. Na
Alafu sio Yanga tu, anahusishwa na Simba pia.
Gibril Sillah. Kachero mimi nilisema Kachero, Gibril Sillah is green and yellow.
Tayari eh?
Kachero mimi nimezungumza muda tu, is green and yellow.
Hivi
Labda ofa inayokuja iwe kubwa zaidi. Plan ibadilike, lakini kwa namna ambavyo vitu ndivyo
Ni deal done.
Simba hii sasa hivi nani anasajili?
Inajitafuta tafuta.
Yanga wanavyotaka sifa amwache mtu vile.
Simba hii. Hivi Zuberi,
Sillah amewafunga Yanga mara tatu, sijui mara mbili, mara tatu.
hivi Sillah na Mpanzu ukiwekewa hapa Zuberi unamchukua nani?
Tafadhali.
Ngoja kwanza.
Huyu si anapenda za chini ya
Bwana Sillah na Mpanzu. Nipeni Sillah. Jibril. Alafu unajua kingine ambacho kinaleta mvuto kwa usajili wa Yanga ni aina ya viongozi wako. Unajua Hersi ni kama daktari wa kichaa. Ujue anakutibu kwa sindano ama viboko. Kwenye usajili atabiriki. Hilo ndio eneo ambalo linanipa wasiwasi kwa Hersi. Kama daktari wa kichaa. Ujue anakutwanga sindano au anakutibu kwa viboko. Maana wakati mwingine kichaa anaweza kalatwa kwa viboko. Kwa wakati mwingine kwenye usajili, hizi serious sajili zake, huwa anaweza kaleta mtu ambaye watu wamfikiria kufanya makubwa sana. Ni aina ya sajili ambazo wamefanikiwa. Wakati ule wa Max nafikiri utakumbuka. Wakati anakuja yao vile vile. Aina ya sajili ambazo macho ya watu hayawapi kutazama, lakini kinachokuja kutokea kiwanjani ni maajabu ambayo yanashangaza wengi.
Sawa, kwa sababu tuko kwenye eneo la Yanga tuna
Bana, mi kwanza naenda na Mpanzu
wewe unaenda na Mpanzu.
Kwenye hilo la
mbele ya Gibril Sillah.
Kwa nini?
kaona lisipite.
Naona yes, naona Mpanzu ni playmaking wing zaidi kuliko Gibril Sillah.
Gibril Sillah.
Kwa mfano amecheza muda mchache michezo ya CAF, ameshatengeneza nafasi 15 kwa Simba. Anaweza kuwa winga wa kushoto mzuri ku unlock defense zaidi peke yake kuliko Gibril Sillah. Anachukua mpira na mpito wa kwanza, wa pili, anapiga pasi kwa mtu kwenye nafasi, mtu anamalizia. Sillah sio mzuri kwenye hili. Ni mfanye movement aone nafasi ile pale, anticipate aende. Ukimwambia Sillah mpira wapo mguuni, hebu tutafute nafasi ya lazima, anapata tabu. Sio huyo ambaye anabeat watu 1v1 na skills na nini. Kajitahidi sana, amekimbia, amekupita kiposition, alafu anafunga kwa sababu Sillah hapa kanipitaje, awareness yake ya nafasi. Lakini Mpanzu ni moto sana, ni moto kweli kweli, ana dribble, anakuja anakuja anakuja. Yes, naona Mpanzu ni zaidi.